Maalum kinachokujia kwa hisani ya Wasabato Adventista wana matengenezo. Leo ni siku ya nne, tumekuwa nao hapa kwa ajili ya kuweza kuelimisha masuala mbalimbali kuhusiana na teolojia au neno la Mungu, lakini pia huko mbeleni tutakuwa na vipindi vingine na mada zingine kuhusiana na masuala ya ndoa na familia, lakini pia na masuala ya afya.
Yeah.
Moja kwa moja basi naomba nimkaribisha hapa Mchungaji Japhet kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye jioni hii ya leo, na pia atawatambulisha timu yote ambayo ameambatana nayo.
Asante ndugu mtangazaji, tunahitaji wasikilizaji wetu popote walipo. Tunaanza na ombi. Karibu ndugu Manyama.
Okay, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu niwe Bwana majeshi, uketie mahali pa juu mbinguni. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo twaja mbele zako tukiwa ni dhaifu na wanyonge tusiostahili, tukiomba msamaha dhidi ya maovu yetu. Tunapoendelea sasa kujifunza ukuu wako kupitia masomo haya ya redioni, Bwana, msikilizaji kamwandae masikio yake ya kiroho asikie ukweli huu na kufuata. Tulinde dhidi ya hila za adui. Endeleza kazi yako, maana umesema na habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda. Tusaidie tena, tutie nguvu kwa Roho yako Mtakatifu. Naomba nikiamini Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Tunashukuru sana wasikilizaji wetu popote mnapoendelea kutusikiliza. Tunaendelea na mwendelezo wa vipindi katika redio hii. Sasa tunao wageni pia, hatukosi mahali hapa. Dokta, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyirizu, ni tabibu wa tiba maeneo ya hapa Ifakara.
Yeah.
Tuko Mhola kwa Tangani, karibu na wako kufuga punda, na pia ni muumini wa dhehebu hili la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma.
Yeah.
Na maeneo tunayopatikana kwa Ifakara hapa, tuko maeneo ya Mbasakati karibu na mitiki ya Kwatoni. Kuna njia imepita kushoto, ukifuata hiyo njia utaweza kuona jengo letu, na mawasiliano yetu ni 0623 18 35 71. Na kwa maeneo ya Sululu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba, mawasiliano ni 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko maeneo ya Vigaeni kwa Mzee Mlipua, mawasiliano ni 0746 55 05 12. Na maeneo ya Chita tuko kijiji cha Rufulu, mawasiliano ni 0757 76 16 73. Na maeneo ya Mahenge tuko maeneo ya Ulanga tuko Mahenge katika kijiji cha Isongo kwa Mzee Mazieta, mawasiliano ni 0626 39 98 87. Na kwa Ilagua tuko Mikochini kwa ndugu Andrea Nzigu, mawasiliano ni 0622 06 86 23.
Ni kushukuru daktari kwa utambulisho, lakini pia siku ya leo pia tumetembelewa na mgeni mwingine anaitwa Mzee wa Imani. Hebu jitambulishe, watu wasikilizaji wanahitaji wa kufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Bertram Kamandu Erondola.
Elondola, kutokea wapi?
Erondola, nimetokea Mahenge, ni muumini wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma.
Kanisa gani? Walifahamu. Ubarikiwe sana. Karibuni sana kwa hoja na mchango, tunakukaribisha sana. Ya dokta, unaweza ukakumbuka jana tulikuwa na mada gani?
Naam, sawa.
Ndiyo,
Tulikuwa na yale majaribu ya vijana wanne,
majaribu ya vijana wanne,
na hasa tulikuwa kwenye ile swala la vinywaji.
vinywaji
Tuzungumza juu ya chakula na vinywaji.
ya, lakini utakuja kulielezea vizuri kwa utaalamu.
Ndiyo. Amina,
Mimi huwa ni mtu wa Injili tu, lakini kwa sababu huwa najifunza kupitia maandiko matakatifu, ndiyo maana nimejifunza kwamba Mungu aliweka pia matabibu katika kanisa lake.
amina, ndiyo. Amina,
Kwa mfano kama akina Luka walikuwa matabibu, akina Musa walipokuwa wanatoka kule Misri, walipofika kwenye jangwa, walipohitaji kunywa maji, wakakuta maji yamekuwa machungu, Mungu akamwambia Musa achukue mti auweke ili watu wanywe.
amina, ndiyo,
Kwa kuna watu huwa wanakuwa na hisia kwamba eti kwa kutumia tiba mbadala wanafikiri ni dawa za kienyeji.
Amina.
Lakini ukimuuliza kuku wa kisasa na wa kienyeji yupi mzuri?
Ya kienyeji,
Ukimuuliza maziwa ya kisasa na ya kienyeji yapi mazuri?
ya kienyeji.
Ukimuuliza mboga hizi tunazokula kama mchicha, si ndio?
Ndiyo,
Sasa kwani tunatoa nini? Si ni majani?
ni kweli.
Ya. Kwa hiyo mna fursa pia ya kuelimisha jamii. Jamii inaangamia kwa kusoma, kwa kukosa maarifa. Kwa tufike mahali daktari, haya masomo unahitaji uyaweke vizuri, vitu ambavyo Mungu ametuelekeza tule bila kupata magonjwa, na vinywaji tunavyohitaji kunywa ili tusipate magonjwa. Ni kazi yako.
Amina.
Watu wakipotea Ifakara hii utadaiwa wewe daktari. Ya sasa nadhani muda upo, utaelekeza vizuri. Mimi jana kwenye mada hizo nilipita, lakini wasikilizaji wetu popote mlipo, mnapoendelea kutusikiliza, tulikuwa kwenye majaribu manne ya wale vijana. Leo tunaingia katika jaribu la tano. Daktari hapa amezungumza kwamba tulikuwa na jaribu la chakula, tulikuwa na jaribu la vinywaji, lakini jaribu la tano tunalipataje? Msomaji, twende katika Danieli 1 mstari wa 6 na wa 7.
Naam, ndiyo.
Anasemaje?
Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 inasema, basi katika hao waliokuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa matowashi, akawapa majina.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Mhm.
Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego.
Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hivi, majina yana maana kubwa.
Ndiyo,
Swala hili watu wengi hawawezi kuelewa. Ndio maana tunasema kitabu cha Danieli ni kitabu cha unabii, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Kwa nini amezungumza hivyo? Msomaji, twende mafungu machache ambayo utahitaji uyasome katika Wathesalonike wa kwanza, si ndio?
Naam, ndiyo, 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 ndiyo.
Wathesalonike wa kwanza 1 fungu la 20.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 20.
Yeah. Ndiyo. Wathesalonike wa kwanza samani 5 fungu la 20.
Ndiyo. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 20 inasema, msitweze unabii.
Wathesalonike. Maandiko yanasemaje? Yaani kwa lugha nyepesi, msidharau unabii.
Amina.
Yaani jambo hili ukisoma katika Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema msitweze unabii, lakini maana yake msidharau nini?
Unabii,
Unabii.
unabii.
Kwa kitabu cha Danieli tunapokuja kukichambua hapa kina maana kubwa sana, fungu kwa fungu na neno kwa neno.
Amina, amina.
Msomaji, kwa nini tunafundisha unabii?
Naam,
Petro wa pili
ndiyo.
wa kwanza ni 19 fungu la 20 na 21.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya mstari wa 19 na 20,
Ndiyo.
bali kwa damu.
Twende wa pili.
Okay.
Ni wa pili.
Waraka wa pili wa Petro
Wale wanaotufuatilia ni Petro wa pili
sura ya kwanza mstari ule wa 19 hadi 21 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
na 20 hadi 21. Nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi.
ambalo mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Ambayo mkiiangalia kama taa ing'aayo penye giza.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Mwafanya vema. Ndiyo. Ndiyo. Aha. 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 Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
bali wanadamu walinena toka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo kumbe tunapohitaji kuzungumza watu watufuatilie vizuri. Tunaporudi vizuri kwenye masomo haya ya unabii ni neno kwa neno na fungu kwa fungu. Msomaji, katika Ufunuo 1:3 anasemaje?
Naam,
Maana kwa nini tumehitaji kuchambua vizuri kitabu cha Danieli na Ufunuo? Tuna maana kubwa, kwa sababu ni vitabu vya wakati wa mwisho.
ndiyo, ndiyo.
Anasemaje msomaji?
Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 3 inasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Ndiyo. Aha. Aha. Heri asomaye na yeye anayefanya nini? Heri asomaye na yeye anayesikia maneno ya unabii huu, kwa sababu
Na yeye anayesikia maneno ya unabii huu, ndio wakati u karibu.
Kwa sababu Yesu anategemea kurudi mara ya pili. Kwa tuna maana kubwa kwamba tunapozungumza masomo haya tuna maana kubwa. Ufunuo 10 mstari wa 11
Ufunuo 10 na ule mstari wa 11 inasema,
anasemaje msomaji? Ehe.
wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Wakaniambia imekupasa kutoa tena unabii kwa lugha, jamaa na taifa, si ndio?
Wafalme, amina.
Ehe, imekupasa kutoa nini?
Unabii tena.
Unabii. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuzungumze masomo yanayozungumza unabii. Ni tofauti na watu wanajiita manabii, si ndio?
Amina.
Lakini sio nabii. Sisi tunahitaji kujifunza unabii ambao uliletwa na Mungu, ambao wanadamu waliyapokea haya maneno ya unabii kwa Mungu, lakini wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa utakapozungumza kwamba mimi ni nabii, tutakupima unaendana na haya. Msomaji, tupo kwenye jaribu la tano.
Naam. Ndiyo.
Sasa jaribu la tano, basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, mkuu wa matowashi, akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Nimesema majina yana maana.
Ndiyo.
Maana yake nini? Vijana hawa wanne walikuwa na majina yao ya Kiebrania toka kwa mama zao, ila walipewa majina mengine. Mmenipata?
Ndiyo.
Yaani haya majina yalikuwa na maana kubwa. Wale mama zao walipokuwa wakiwalea hawa watoto wao, waliwapatia majina na haya majina yalikuwa na maana yao. Mfalme Nebukadreza akatambua kupitia majina hayo yana maana kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa akiendelea kuabudu ile miungu ya jua, miungu ya miezi, miungu ya nyota, miungu, yani ni mpagani 100%. Lakini na yeye alikuwa na majina yao kwamba awasahulishe yale majina kutoka kwenye Mungu wa mbinguni, ili kupitia yale majina waendelee kuabudu miungu ya kule Babeli bila kujitambua, lakini kupitia nini?
Majina.
Kupitia majina. Sasa hebu twende Danieli kwa Kiebrania maana yake, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Mwamuzi wa Mungu, ndilo jina alilopewa na mama yake. Aliitwa Danieli, ndilo mama jina alilompatia Danieli. Lakini maana yake mama alikuwa na maana na jina hili kwamba kwa Kiebrania maana yake ni mwamuzi wa Mungu, asimsahau Mungu, ndio maana yake. Kwa jina hili kumbe Danieli mama alikuwa amelilenga vizuri kwamba hata kokote atakakoenda Danieli ataitwaje? Mwamuzi wa nani?
Wa Mungu.
Lakini asimsahau nani? Mungu.
Mungu.
Ndio maana walipopelekwa utumwani Babeli, yale majina Mfalme Nebukadreza alikuwa anayajua kwamba yana maana kubwa. Sasa lengo lake kubwa bado alitaka kupitia yale majina awapatie majina mengine ya kule Babeli, lakini wakiendelea kuabudu ile miungu ya kule Babeli, huku kupitia majina hayo wakimsahau Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa si ndio?
Ndiyo.
Ndilo jina alilopewa na wazazi Danieli, si ndio?
Ndiyo.
Lakini jina ambalo mfalme Nebukadreza alimpatia, si ndio?
Ndiyo.
Alikuwa anaitwa Belteshaza, si ndio? Belteshaza kwa Kiebrania, si ndio?
Belshaza.
Au kwa Kikaldayo maana yake ni mfalme wa Babeli, yaani miungu jua. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani maana yake ni kwamba Danieli alipewa jina gani?
La Belteshaza,
Ahe, maana yake nini Kikaldayo?
mfalme wa Beli, yaani miungu ya jua.
Ya au miungu ya Baali, au miungu ya Baali, si ndio?
Ndiyo.
Lakini maana yake nini? Ni kwamba lilikuwa na maana kwamba Danieli ataendelea kuabudu miungu ya jua kupitia jina, lakini asijitambue. Lakini kwa sababu wale vijana walikula vizuri, walikunywa vizuri, kupitia yale majina hawakukubaliana na haya majina mapya ambayo walipewa. Sasa kwa sababu walikuwa kule kwenye nchi ya Ukaldayo, ina maana gani? Kwamba majina haya yalikuwa na maana kubwa kwa kuabudu jua. Twende msomaji, katika Walawi 26:30.
Na Walawi sura ya 26 na ule mstari wa 30 inasema,
Ehe, jina lilopewa Danieli kwamba ataitwa Belteshaza ili aitwe Mungu jua, maana yake nini?
jua, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka
Nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka
na kuziangusha sanamu zenu za jua,
na kuziangusha sanamu zenu za jua,
nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu.
nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu.
na roho yangu itawachukia.
na roho yangu itawachukia. Kwa hiyo unapoabudu jua, maana yake nini? Maana yake unaabudu kwenye sanamu. Kwa hiyo Mungu alitambua kabisa kwamba hawa vijana akina Daniel, pamoja na kwamba wamempatia jina la Belteshaza, kwa mfalme Nebukadreza alitaka kumbadilisha kupitia jina ili aendelee kuabudu miungu ya jua ambayo ni nini? Ni sanamu. Kwa kupitia hii ilikuwa na maana kubwa. Ezekieli 8 fungu la 15, msomaji.
Ezekieli 8 na ule mstari wa 15 inasema, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona tena machukizo kuliko haya.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
Ndiyo. Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, kulikuweko na watu 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana
wamelipa hekalu la Bwana kisogo,
kisogo, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Kuelekea wapi? Kuelekea upande wa wapi?
Wa mashariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unaona jina walilokuwa wamempatia Danieli.
Ndiyo,
Lengo lake ni kwamba walihitaji Danieli aabudu miungu ya nini?
ya jua ni sanamu.
Ambayo ni nini? Ni sanamu, si ndio?
Amena.
Kwa hiyo kulikuwepo na watu 25 ambao walikuwa wamelipa hekalu la Bwana kisogo, nyuso zao zimeelekea mashariki. Jua linatokea wapi?
Ndiyo, mashariki,
Si mashariki. Nao wanaliabudu nini? Jua kuelekea upande wa nini?
jua wa mashariki.
Wa mashariki. Kwa hiyo ina maana kama Danieli angelikubali hili jina, bado pamoja na kwamba angelikuweko Babeli, angeendelea kuabudu miungu ya jua kupitia jina. Lakini Danieli alikuwa amefundishwa vizuri na mama yake, alikuwa amekula vizuri na vyakula amekula vizuri na ametunza afya yake. Akatambua kabisa kwamba hizi ni hila za mfalme Nebukadreza kumwondoa katika Mungu wa mbinguni, jina lile alilokuwa amepewa na wazazi wake ambalo alikuwa anaitwa Danieli, maana yake asimsahau nani? Mungu, si ndio?
Msaumu. Amina.
Lakini akapewa jina la Belteshaza Kikalidayo, maana yake mfalme wa Beri au Bari, miungu jua. Kwa ina maana kwamba katika kizazi hicho Danieli alisimama vizuri. Nina maana hii kwamba mbele tutakapoelekea na somo hili, si ndio? Bado tutakuta kwamba kuna wakati mwingine ambao walimwengu wataendelea kuliabudu jua. Tutaulizana, na sisi tumefuata kama akina Danieli, jinsi ambavyo mfalme Nebukadreza alivyotaka kuwapotosha katika ukweli ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Msomaji, tusiishie hapo, si ndio?
Naam. Ndiyo.
Tusiishie hapo, twende Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 16.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 16 inasema, msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Ehe. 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 Mhm. Ndiyo. Mstari wa 19. Ya. Mstari wa 19 nina maana hii kwamba tunajaribu kuelezea juu ya Danieli kwanza, kwamba kwa nini walisimama katika yale majaribu. Mfalme Nebukadreza aliwapatia majaribu mazito sana, lakini hili ni kuhitaji kumsahaulisha Danieli kwenye ile ibada ya Mwenyezi Mungu. Haya, msomaji, fungu la 19.
Naam. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Usije ukainua macho yako hata mbinguni unapoliona jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia.
na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu.
Ubarikiwe sana. Usije ukashawishiwa kufanya nini?
Kuviabudu.
Kuviabudu. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe swala hili ni la msingi, kwamba akina Danieli jina walilohitaji kumpatia lile la Belteshaza, mfalme Nebukadreza alihitaji kumsahaulisha ili badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni kupitia jina aendelee kuabudu miungu jua. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa imani, tuko pamoja, tuko pamoja.
Amena.
Ubarikiwe sana. Sasa ni hivi, msomaji, Ezekieli 6 fungu la 4.
Naam. Ezekieli 6 na ule mstari wa 4 inasema, na madhabahu zenu zitakuwa ukiwa, na sanamu zenu za jua zitavunjika.
Ndiyo, na madhabahu zenu zitakuwa ukiwa na sanamu zenu za jua zitavunjika.
Nitawatupa wana wenu waliouawa mbele ya vinyago vyenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na madhabahu zenu zitafanya kuwa nini?
Ukiwa, za jua zitavunjika,
Na sanamu zenu za nini? Kwa hiyo unapoabudu jua unaabudu kwenye nini? Kwenye sanamu.
sanamu.
Yeah. Unapoabudu kwenye jua unaabudu kwenye sanamu.
Hii ndiyo miungu iliyokuweko kule Babeli. Kwa hiyo yawezekana kizazi kadiri tunavyokwenda tukalifishana kuliabudu jua. Kwa hiyo tutaona kwenye mwendo kwamba je, ni sahihi kwamba Mungu anakubali kwamba watu waendelee kuabudu jua au ilikuwa ni miungu ya Babeli kule tu? Au je, kizazi cha sasa katika unabii kimerithi haya yaliyokuweko Babeli au wameachana naye? Msomaji, tusiishie na fungu hilo, tunahitaji tutoe ushahidi wa kutosha katika Ezekieli, katika Mambo ya Nyakati 34 fungu la 4, Nyakati wa pili 34 fungu la 4, anasemaje?
Naam. Amina. Nyakati wa pili sura 34 mstari wa 4 nasema, wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake
Aha. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikatakata, na maashera na sanamu za kuchonga na za kusubu akazivunjavunja, akaziponda kuwa mavumbi.
na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikata kata, na maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunja vunja, akaziponda kuwa mavumbi, akamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinja dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nina maana hii kwamba wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za nini? Za jua.
Za jua,
Kwa hiyo Mabali au Bali, Mungu Bali au Mungu Beli, japo ni wanatumia Mungu Beli, lakini ni Mungu Bali. Ina maana kwamba ndilo jina ambalo Danieli mfalme Nebukadneza alihitaji kumsahaulisha ili kupitia jina aendelee kuabudu nini?
jua
Jua. Lakini jua ni nini? Ni sanamu.
ni sanamu
Kwa yawezekana kizazi tunachokwenda nacho tukalithi desturi za nani?
za kuabudu.
Za Nebukadneza ambazo alihitaji kuwageuza akina nani?
Amina. Kina Daniel.
Akina Danieli. Akina Danieli walisimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, msomaji, badiliko la majina yawezekana.
Naam.
Hivyo mfalme wa Babeli alitaka Danieli aabudu jua kama Mungu kupitia jina hilo la Belshaza. Nimeeleweka hapo?
Amina.
Ni nani huyo tuliyeanza?
Daniel.
Ni Danieli.
Ndiyo.
Sasa mtu wa pili kwa wasikilizaji wetu wanaotufuatilia alikuwa anaitwa Hanania, si ndio?
Amina.
Alikuwa anaitwa nani? Ni miongoni mwa wale vijana.
Hanania
Hanania kwa jina alilopewa na baba yake na mama yake, kwa Kiebrania maana yake ni zawadi ya Bwana. Ni zawadi ya nani? Ya Bwana.
ya Bwana.
Kwa walitambua kwamba Mungu amewapa zawadi Hanania huyu, lakini kwa alilopewa na Nebukadneza, alilopewa na mfalme nani? Nebukadneza kwa Kikalidayo alikuwa anaitwa Shadraka, si ndio?
Ndiyo.
Shadraka maana yake ni mtumishi wa Mungu mwezi. Mmenipata vizuri?
Nimekupata.
Danieli alihitaji wampe jina la kuabudu nini?
Mwezi.
Jua, jua, si ndio?
Okay.
Lakini huyu anaitwa Hanania, si ndio?
Ndiyo.
Kwa jina lake la Kiebrania alilopewa na wazazi wake alikuwa anaitwa zawadi ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Lakini Nebukadneza akatambua tu, akasema hawa wakiitwa zawadi ya Bwana, mimi nimbadilishie jina la miungu niliyo nayo huku Babeli, jina lake ataitwa Shadrach, si ndio?
Ndiyo.
Kwa Kikalidayo maana yake ni mtumishi wa Mungu mwezi, maana yake atakuwa anaabudu nini?
Mwezi.
Mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tuthibitishe Kumbukumbu la Torati 17 fungu la 2 hadi la 7. Hebu tiririka hapo msomaji.
Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 2 mpaka wa 7 inasema, ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mojawapo upewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yake, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni, vyovyote nisivyoagiza mimi.
Ehe. Ikiwa ameonekana katikati yako. Ehe. Ndiyo. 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 Kwa kuvunja maagano yake ameenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu au jua. Ehe. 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 Nisivyoagiza mimi.
Ukiambiwa hayo nawe umeyasikia,
Ukiambiwa hayo na wewe umeyasikia.
ndipo utafute kwa bidii, na tazama, ikiwa ni kweli lina hakika jambo lile,
Ehe. Ehe. Kama jambo hilo umepeleleza lina uhakika.
kuwa yafanya machukizo kama hayo katika Israeli, ndipo umchukue nje malangoni kwako yule mtu mume au yule mwanamke aliyefanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe wafe.
Ehe. Mchukue nje malangoni kwako. Ndiyo. Ndiyo. Ukawapige kwa mawe wafe.
Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Mikono ya wale mashahidi na iwe juu yake kwanza kwa kumuua, kisha mikono ya watu wote uondoe vivyo uovu katikati yao.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake Mungu amechukia kwamba kuna baadhi ya watu wanaenda kuabudu miungu mingine. Miungu gani? Ya jua, miungu ya mwezi na miungu ya nyota.
Si ndio?
Ndiyo.
Na vyovyote vilivyoko wapi? Mbinguni na jeshi lake. Mungu anasema ukapeleleze kama kweli kuna watu wanaoendelea kuabudu miungu ya jua, wanaendelea kuabudu miungu ya mwezi. Sasa tafadhali kalipeleleze vizuri, kama jambo hilo litakuwa na ushahidi, kapige kabisa mpaka hawa watu wafe, ili uondoe uovu katika Israeli. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu hapendezwi na jambo hilo la kuabudu jua au nini au mwezi, si ndio?
Au mwezi. Ndiyo.
Sasa ina maana gani? Kwamba hili ndilo jina walilompatia nani? Hanania, kwamba aabudu nini?
Mwezi.
Mwezi. Sasa wakampatia jina la Shadraka Kikalidayo, maana yake mtumishi wa Mungu mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kwamba hili swala sasa hivi sio kupigwa mawe kama wana wa Israeli walivyokuwa wakipigwa nini mawe.
Mawe.
Sasa hivi ni kwenda kwenye jiwa liwakalo moto na kiberiti, ni kwenda jehanamu, hakuna njia nyingine. Msomaji, twende Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 19.
Naam. Kumbukumbu la Torati 4 inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
4 mstari wa 19. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia,
na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia,
ukashawisha kuviabudu na kuvitumikia.
ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mungu amekataa kuabudu nini? Kuabudu jua, kuabudu mwezi au nini?
Au nyota,
Nyota. Lakini mtambue. Kwa hiyo Danieli alitakiwa awe mwanzilishi wa kuabudu nini? Jua, si ndio?
jua, ndiyo,
Tayari Hanania Nebukadneza akambadilishia jina ili aabudu nini?
mwezi.
Mwezi. Kwa hiyo ina maana kwamba mbeleni tutakuja kukuta, je, kuna watu wanaabudu mwezi? Kuna watu bado wapo wanaendelea kuabudu jua? Hii ni pointi ambayo tutaulizana kwamba ikiwa Mungu alikuwa amekataa, na ndiyo majina ambayo akina Danieli walisimama kama watengenezaji, walisimamaje wao? Mpaka sisi tunapata mifano halisi ya wenzetu wakasimama, lakini sisi tutasimamaje ikiwa na sisi tukashindwa kuyajua haya? Ni kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, jina la tatu alikuwa anaitwa Mishaeli, si ndio?
Naam, ndiyo.
Mishaeli, tuko pamoja? Alikuwa anaitwa nani? Mishaeli.
Mishaeli.
Mishaeli kwa Kiebrania, jina alilokuwa amepewa na wazazi wake, alikuwa anaitwa ni nani aliye kama Mungu. Ndio jina alilopewa na nani? Na wazazi wake. Ni nani aliye kama Mungu. Kwa hiyo mahali popote anapotembea, jina hili alilopewa na wazazi wake, au anakumbuka tu ni nani aliye kama Mungu, ni nani aliye kama Mungu. Aha, Mfalme Nebukadneza akasema hawa vijana watatambua, bado wataendelea kuwa na zile ponti za mbinguni za kumkumbuka Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwamba sasa Mishaeli ikabidi Nebukadneza ambadilishe jina, amwite Meshaki. Amwite nani?
Mesha,
Sasa Meshaki maana yake nini? Kwa Kikalidayo maana yake ni nani aliye Mungu mwezi. Unaona? Ni nani aliye Mungu mwezi?
mwezi.
Lakini miungu gani hii anayoizungumza ya mwezi, si ndio?
Ndiyo.
Tutaiona. Msomaji, twende katika Ezekiel 8:14.
Naam. Ezekieli 8 na ule mstari wa 14 inasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Aha. Ndio. Ulioelekea upande wa kaskazini. Aha. Maana yake nini? Watu wana msomaji, unisikilize hapa.
Naam. Ndiyo.
Kuna watu wanasema eti ukiuangalia mwezi, si ndio?
Ndiyo.
Kuna mama amempakata mtoto, lakini anaitwa Mungu Tamzi. Yule Mungu Tamzi ni Mungu ambaye ni Mungu mke, lakini yuko kwenye nini?
Kwenye mwezi.
Kwenye mwezi. Kwa watu walishabadilisha kwamba wakati mwingine yule aliyempakata mtoto kule ni mwanamke, lakini anaitwa nani? Tamzi. Lakini hayo yote tutayaona. Msomaji, hebu twende katika kitabu hichi ambacho bado tunakirudia.
Naam.
Anasemaje? Anasemaje katika Kumbukumbu la Torati 4:19?
Kumbukumbu la Torati 4:19 inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi Na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu.
Ehe. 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 Ya, usishawishiwe kufanya nini?
Kuviabudu.
Kuviabudu. Kwa hiyo ina maana kwamba ndivyo ilivyokuwa. Tunaenda mtu wangapi?
Wanne sasa.
Wanne.
Ndiyo.
Alikuwa anaitwa Azaria. Azaria maana yake nini? Jina alilopewa na wazazi wake, si ndio?
Ndiyo.
Maana yake yeye aliyesaidiwa na Yehova. Yeye aliyesaidiwa na nani?
Na Yehova.
Na Yehova. Maana yake walihitaji wakumbuke, Azaria alihitaji kukumbuka kwamba anasaidiwa na nani? Na Yehova, ambaye ni nani? Ni Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini Nebukadreza ikabidi ampatie jina ambalo liwe la kuabudu miungu ya kule ya Kikalidayo. Kwa hiyo akapewa jina akaitwa Abednego. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliitwa nani?
Abednego
Abednego. Maana yake nini? Kwa majina lilikuwa na maana gani? Kikalidayo maana yake ni mtumishi wa Nebo, miungu ya mizimu. Mmenielewa? Maana yake nini? Miungu ya nini? Ya mizimu.
ya mizimu.
Kwa kuna jambo
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
mkajisafishe mkabadili nguo nini zenu. Haya, twende katika Mambo ya Walawi
Ndiyo.
19:31.
Mambo ya Walawi 19:31 inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute, ili kutoa unajisi na wao.
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msitawatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msomaji, kwa hiyo ina maana kwamba walihitaji huyu ndugu aliyekuwa anaitwa nani?
Na
Azaria.
Si ndio?
ndiyo,
Azaria, ambalo kwa Kiebrania aliyesaidiwa na nani?
na Yehova.
Nebukadreza akambadilisha jina kwa Kikalidayo akamwita nani?
Abednego,
Abednego. Lakini maana yake nini?
miungu ya mizimu,
Ya, maana yake miungu ya nini?
ya mizimu.
Ya mizimu, si ndio?
Ndiyo,
Sasa Mungu anakataa kuabudu nini? Kuwaendea nini? Wachawi, kuwaendea wenye pepo, kuwaendea ili wasitiwe unajisi nao, si ndio?
ndiyo.
Haya, Walawi 20 fungu la 6.
Walawi 20 na ule mstari wa 6 inasema, na mtu yule atakaye waendea wenye pepo
Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao,
na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
nitakaza macho juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
nitamtenga na watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hili ndilo jina ambalo mfalme Nebukadreza alimpatia huyu kijana, kwamba amsahau Mungu wa mbinguni ili aingie katika uchawi, aingie katika usihili, aingie katika ushiriki, yaani mambo ya ajabu. Kwa sababu yule Nebukadreza, msomaji, alikuwa akilindwa na waganga, si ndio?
Na ndiyo,
Waganga aliokuwa analindwa nao ni wasihili, ni Wakalidayo, ni wanajimu, ni wachawi. Yaani ndilo lililokuwa kundi lake, kama vile tunasema rais anatembea na jeshi. Kwa hiyo jeshi analotembea nalo rais anaweza kawa na jeshi la wananchi, FFU, usalama wa taifa, JKT, yani jeshi lote limekamilika. Kwa hiyo huyu Nebukadreza kwa sababu alikuwa mpagani, ndio ambao alikuwa analindwa nao wachawi, wasihili, Wakalidayo, wanajimu. Kwa hiyo aliliona kama ni jeshi ambalo linaweza likamsaidia sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mahala alipokuwa anataka kwenda lazima waulize wachawi, je, nataka kwenda nani, labda Kilombero, nitafika? Kwa mchawi anaweza akawa na maono fulani ya kichawi ili aone kwamba je, atafika Kilombero. Akimkataza kwamba hapana, mfalme, huko hutafika, anasema tayari jeshi langu tayari limeniambia, kwa sababu nina ulinzi mkubwa. Kwa hiyo hata huyu ndugu yetu Abednego alihitaji afundishwe jambo gani?
miungu ya kimizimu,
Miungu ya kimizimu, si ndio?
ndiyo,
Ambao hiyo miungu ni miungu ya nini?
ya uchawi,
Ya uchawi, ya usihiri, ya unajimu, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Ya. Kwa hiyo hebu twende Isaya 8:19.
Isaya 8:19 inasema, Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo Mungu anatukataza kwamba tusiwaendee nani?
Wenye pepo.
Au nani? Wachawi, si ndio?
Ndiyo,
Au wenye mizimu, si ndio?
ndiyo, ni kweli, ndiyo.
Si wenye mizimu ndio wenye pepo, si ndio? Kwa Mungu alihitaji, alitukataza haya mambo mapema, lakini baadaye tutaona kwamba miongoni mwa haya yanaendelea kutendeka katika kizazi cha sasa. Msomaji, twende Mambo ya Walawi 20:27.
Naam. Mambo ya Walawi sura ya 20 na mstari wa 27 inasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo
Anasemaje? Tena mtu mume, tena mtu mke aliye na pepo
au aliye mchawi, hakika atauawa.
au aliye mchawi atawawa, watawapiga kwa mawe.
Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Ya, kwa hiyo haya majina waliokuwa wanapewa walihitaji walifishwe. Ndio maana wakati mwingine katika kizazi cha sasa unakuta wanasema huyu amelifishwa na wazazi uchawi, huyu amelifishwa na wazazi mapepo. Kwa mapepo sasa hivi hayako tena katika wachawi, yako kwenye dini. Haya ndio mnielewe vizuri, tutayachambua vizuri. Yamerudi kwenye upagani, yamejiingiza kisayansi kwenye mambo ya dini. Kwa ndio yanayofanyika sasa hivi. Lakini watu watunze kwanza kumbukumbu huku tulikotoka kupitia haya majina. Somaji, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 anasemaje?
Naam. Torati 18 mstari wa 10 inasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe
Ndiyo, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe binti yake kati ya moto,
au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihili,
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
wala mtu anayeloga kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye mapepo, wala mchawi,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu.
wala mtu awaombaye wafu.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana,
Mtu atendaye hayo ni chukizo kwa nani?
kwa Bwana.
Ehe.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Kisha kwa sababu hiyo Bwana Mungu anawafukuza mbele yako.
Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, kwa Bwana Mungu wako, kwa Bwana Mungu wako.
Uwe mkamilifu kwa nani? Uwe mkamilifu kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo Mungu anavyotutaka kwamba tuwe wakamilifu. Sasa haya ndiyo yaliyokuwepo katika kizazi cha Babeli. Tunapozungumza Babeli, maana yake ni machafuko. Kwa hiyo nina maana kwamba tujifunze kisa hiki cha kina Danieli. Tunapojifunza kisa cha kina Danieli na majina yao, sasa yamekuja kisayansi, yamegeuka kwenye mlengo wa kushoto, yakaingilia, yako kwenye dini. Tutayachambua vizuri. Msomaji, fungu la mwisho, Zaburi 96:5 anasemaje?
Naam. Zaburi sura ya 96 mstari wa 5 nasema, maana miungu yote ya watu si kitu,
Yeah. Maana miungu yote ya watu si kitu,
lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Bwana ndiye aliyezifanya nini?
Mbingu.
Mbingu, si ndio?
Ndiyo.
Bwana ndiye aliyezifanya nini? Mbingu.
Mbingu.
Msomaji,
Naam.
nadhani watu watakuwa wametuelewa, lakini tuhitimishe na Yeremia 9:24.
Yeremia 9:24 inasema, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananifahamu mimi na kunijua mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika hii nchi. Bwana apendezwa na mambo hayo. Kama ni kujisifu, ujisifu kwa sababu namfahamu nani?
Unamfahamu Bwana.
Ya, kwa hiyo akina Danieli walijisifu kwa sababu walimfahamu Bwana. Kwa hiyo tuna maana kubwa kwamba tunapohitaji kumtumikia Mungu wa mbinguni, kitabu cha Danieli kina siri kubwa. Huenda watu majina haya hawakuyafahamu, lakini sasa hivi yamegeuka kwenye mlengo wa pili, yamekuja kwenye upande wa dini. Kwa Mungu atujalie, tunapoendelea na masomo katika redio hii, najua kwamba kitabu hiki cha Danieli watu watakielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya, mtangazaji, kama kutakuwa na maswali, hatukwepi maswali.
Naam, naam.
Wasije wakasema hawa watu leo wamekimbia maswali. Tuwaruhusu kama watakuwa na swali lolote lile, basi wanaweza wakatupigia, au kama wataandika message, tuko tayari kujibu. Karibu sana.
Labda asante. Swala la kwanza labda tungependa kujua kwamba tumezungumzia kuhusu majina na ukiangalia vitabu hivyo ni vya Ufunuo,
Ya, na Danieli.
Danieli ndio.
Ndiyo.
Yana maana nyingi sana.
Ndiyo.
Unataka kuambia nini wasikilizaji kuhusu majina?
Okay. Ni hivi hata wakati mwingine tunapohitaji kuwaita watoto wetu majina, si ndio? Tujaribu kuangalia majina mazuri. Ukimuita mtoto shida, ni kweli atakuwa na shida. Ukimuita mtoto matatizo, atakuwa na matatizo. Kwa nini watu wasimuite mtoto shetani? Wanalikwepaje jina hilo? Kwa ina maana kwamba majina yana kitu ndani yake.
Okay.
Yeah.
Unaitwa Jafet nani?
Naitwa Mchungaji Jafet Abraham Mbuba.
Maana yake nini Mbuba?
Yeah. Ni hivi
Na Mbuba alikupa nani?
ni hivi tunapozungumza neno Jafet au ningesema Yafet, alikuwa ni mtoto wa Nuhu. Miongoni mwa watoto wa Nuhu alikuwepo Yafet. Kwa hiyo jina mimi nimelichukua kwenye Biblia. Kwa hiyo hili jina la
Umelichukua, umepewa?
sawa, namshukuru mzazi wangu kwa sababu alinipatia jina zuri.
Okay.
Yeah. Hakunipatia jina baya. Alichambua jina kwenye Biblia. Kwa hiyo neno Abraham, si ndio?
Ndio.
Unafahamu na wewe halisi kwamba tumemsoma hapa Abraham aliyekuwepo, ambaye alikuwa anaitwa mzee wa imani, ndiye aliyemzaa Isaka. Kwa hiyo ni majina mazuri ambayo pengine naweza nikamshukuru mzazi wangu, lakini jina Mbuba, si ndio? Maana yake ni utambulisho halisi wa ukoo wetu. Haya, hilo sasa
Huu ni utambulisho tu, lakini tunataka hapo wewe ulikuwa unazungumzia maana, sio utambulisho.
ndio maana halisi.
Tunataka maana.
Basi ni kwamba ukiangalia Yafet, si ndio? Au Jafet Mbuba, basi Mbuba niseme kwamba ni jina ambalo lina asili ya upendo katika ukoo wetu.
Mimi nataka Mbuba ya upendo
Ya, katika ukoo wetu.
ambayo ni lugha gani? Asili yake ni lugha gani?
Asili ya nyumbani
Asili ya lugha ya jina hilo, lakini hapa ni la kilugha.
ya ni Kindali.
Asili ya lugha gani? Kindali.
Kindali ya
Okay, Wandali popote pale mlipo mnaweza mkaniambia Mbuba maana yake ni kama kuna Wandali hapo Ifakara, kama kuna Wandali Makete, kama kuna Wandali Njombe, kama kuna Wandali Iringa huko, tuma message yako tuambie haya Mbuba maana yake ni.
wapo wengi sana. Amina,
Tunazungumzia hapa majina mazuri. Tumeona kwamba watu hapa wamekuwa wakiita siku hizi watoto wao majina mara nyingi ambayo hayana maana.
amina. Hayana maana ya na yanaumba ya
Na kama yana maana lakini maana mbaya. Mtu anaitwa Shida, Matatizo.
shida
Umeona?
ya
Yeah, lakini pia kuna majina mengine yamekuwa ni majina ya kilugha ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili unaweza ukakimbia.
ni sahihi.
Je, maana hizo pia inaleta maana gani kama jina ni la kilugha lakini ukiangalia tafsiri yake kwa Kiswahili ni matusi au ni mikosi mikosi fulani hivi?
Yaani ni hivi, kuna wakati mwingine hata ndio maana tunasema wayaangalie sana majina, hata kutokea kwenye asili, asili ile ya ukoo. Kuna wengine wanawaita babu zao majina ambaye yule babu wakati mwingine alikuwa mchawi, aidha yule babu alikuwa na asili fulani. Ndio maana unakuta kuna kitu wanasema ni asili yao, yaani kuna kitu unaweza ukarithisha mtoto. Kwa hiyo ni kwamba mimi niseme tu kwamba watu wanapohitaji kuwatafutia watoto majina, wawatafutie majina mazuri, waangalie Biblia. Kwenye Biblia kuna majina mengi mazuri. Sasa kwa nini tukaite mtu shida au matatizo?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu gani?
Hello, habari yako? Karibu kwa swali.
Karibu. Karibu.
Walawi sura ya ngapi? Walawi sura ya ngapi? Walawi sura ya ngapi? Haya, unaweza kutusomea, tuendelee.
Anasemaje?
Tusomee au tuendelee? Tusomee.
Mm. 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 Mm.
Hayawani, hayawani.
Swali sasa.
Nauliza swali?
Tumekube tu, twende kwenye swali. Nakupata.
Ndio.
Kwamba kuna fungu gani linaloruhusu mambo haya, si ndio?
Pindi.
Ndugu, hebu twende Mhubiri 7:29 kwanza.
Yeah, tuna dakika moja hapo tuweze kuhitimisha.
Haya,
Mhubiri 7:21.
29.
Mhubiri 7:29 nasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi
Hilo ndio jibu. Yaani Mungu amemfanya mwanadamu mkamilifu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
mengi.
Kwa hiyo hayo ni mavumbuzi ya kibinadamu. Kile kitu ambacho hata Mungu amemkataza wanaendelea kula. Ndio maana hata ukiangalia magonjwa mengi, hata hii corona, kwani imetokea nani?
Sio ya Mungu.
Si ni ulaji nini?
Ya, lakini sio ya Mungu. Ni ya watu, wamevumbua watu.
Ni watu wamevumbua, haya sio ya watu.
Wamevumbua.
Ni hivyo. Nadhani jibu lake atakuwa amelipata.
Yeah. Haya, tuhitimishe sasa kwa sababu muda wetu, labda kama una ujumbe wote maalum, nadhani kwenye na asante sana.
Ubarikiwe sana kutoka Mahenge. Okay.
Yeah. Nadhani kwenye ujumbe wa majina tutakuwa tumeupata vizuri, kwa sababu anasema kuna mwingine anasema pia mbona kuna watu wanaitwa Bahati lakini wamekosi kibao. Anasema hivi, anasema jina ni jina tu. Mbona kuna watu wanaitwa Bahati lakini wamejaa shida?
Okay. Lakini ni kwamba akubaliane na maandiko, ndivyo yanavyosema. Okay.
Lakini nani, kauli wakati mwingine zinaumba.
Ni sahihi.
Ya, kwa inawezekana katika hawa watu ambao wanaitwa kina Bahati ni wachache sana ambao ni kina Bahati lakini wanakuwa na mikosi.
Ni sahihi. Ni kweli.
Lakini wenye shida, kuta kwamba mtu mwenye shida alafu akawa na mafanikio makubwa.
Ndio.
Ni hiyo 1 kwa 10 hiyo.
Yeah. Okay. Sasa ndugu wasikilizaji wetu, tunaendelea na masomo mazuri. Tulikuwa tunajaribu kuweka msingi mzuri wa masomo yetu mbele yatakavyoendelea. Kwa jina mimi naitwa Mchungaji Japhet Abraham Mbuba. Namba yangu ya simu ni 0752 39 74 84, 0752 39 74 84. Ndugu dokta, hebu malizia tuage.
Sawa, naitwa Tabibu Matthew Steven Manyerezu, ni muumini wa dhehebu hili la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Kwa hapa Ifakara tupo maeneo ya Mbasakati karibu na Mitiki ya Patoni. Mawasiliano ni 0623 18 35 71, 0623 18 35 71. Na maeneo ya Sululu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba. Mawasiliano ni 0614 23 02 01, 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko Vigaeni kwa Mzee Lipua. Mawasiliano ni 0746 55 05 12, 0746 55 05 12. Na Chita tupo kijiji cha Rufuru. Mawasiliano ni 0757 76 16 73, 0757 76 16 73. Na Ulanga tuko maeneo ya Mahenge kwenye kijiji cha Isongo kwa Mzee Mazieta. Mawasiliano ni 0626 39 98 87, 0626 39 98 80.
Na Ilagua tuko Mikochini kwa ndugu Andrea Nzigu, mawasiliano ni 0622 06 86 23, 0622 06 86 23.
Basi na Mungu awabariki sana.
Asante. Basi hadi kufikia hapo tumejifunza masuala majina mazuri kuwapa watoto wetu, na mzazi kama mzazi unapompa mtoto jina ambalo halina mwelekeo, basi unamtengenezea mazingira ambayo hayatakuwa na mwelekeo na atakuwa ni mtu wa shida, mtu wa kutangatanga. Na tunaona mtoto ambaye amezaliwa na mkosi, kwa sababu hatuwezi kujua mambo mengi ambayo yanaashiria mikosi. Wakati mwingine malezi, wakati mwingine jina ambalo amelibeba. Ya inawezekana yakawa hana mkosi, lakini jina limetoka kwa nani?
Ndiyo.
Inawezekana huyo mtu aliyekuwa na jina hilo aliyembeba ndio na nini lina mkosi.
Nina mkosi. Ndiyo.
Uwe na jioni njema.
Amina.
Ubarikiwe sana mtangazaji.